Basi mtazamaji wa Butterfly TZ Online TV, ni huzuni simanzi unaweza ukasema ama majonzi kwa eneo hili la Goroka B, eneo la Mji Mpya, kwa mama ambaye amesimama hivi sasa katika nyumba yake, Mama Mudi ama Bibi Mudi maarufu kama hivyo, mapema alfajiri ama mapema asubuhi ya leo, nyumba yake ikiteketea kwa moto. Nyumba yenyewe unayoiona ni pale na chumba ambacho ama eneo ambalo limeteketea kwa moto, tutakwenda kuliona na tutasikiliza mawili matatu wananchi kule umewasikiliza na mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu wa Goroka B, ndugu NTIYAHELA Hassan Mutahaba amezungumza mengi sana akiwa na jopo la wananchi ambao wamekusanyika leo kwenye mshikamano ama umoja ule ni nguvu, kumsapoti hasa mwananchi huyu ambaye amepata mkasa huu wa kuunguliwa nyumba yake. Na basi mtazamaji wa Butterfly TZ Online TV, hili ni eneo ambalo moto hasa umeshambulia ama umeteketeza kila kitu cha huyu mkazi wa Goroka B, Bibi Mudi maarufu kama hivyo. Sasa tunaingia eneo lenyewe ama kuangalia hasa namna athari za moto huu ulivyoteketeza thamani mbalimbali za nyumba hii ama chumba hiki zikiwa zimeteketea. Hakufanikiwa kutoa hata kitu kimoja. Na hapa basi ndipo tunasema masikitiko menyewe ama masikitiko yenyewe yalipoanzia. Tumsikilize labda kwa ufupi. Pole sana na nini ambacho kilitokea hadi kuteketeza vitu hivi. Ulianzaje moto huu?
Niliondoka hapa mimi asubuhi, kwanza nimeanza kuchukua nini mkaa, nikazoa. Baada ya kuzoa mimi nikautia kwenye kiroba, nikaweka pale nje. Baada ya kuweka nje, nimemwandaa mtoto ameenda shuleni. Alipoenda shuleni mimi nikaondoka, nikaenda kumwangalia shemeji yangu, sababu alikuwa anasumbuliwa na kichwa. Ndio niliporudi kule, ninafika hapo katikati nakutana na bibi moja anapita, Bibi Aisha, akaniambia nyumba yako kule inateketea. Mimi nimetoka kule, nimefika hapa nakuta watu wamejaa kibao. Ndio wakanizoa tu, wakaniweka chini, wakanitoa hapa, ndio nikaenda kule nyumbani kwao.
Kwa chanzo hasa cha moto ni nini?
Chanzo cha moto sikijui kwa kweli.
Ila uliweka mkaa, unakumbuka?
Mkaa sababu niliwasha, niliweka pale tanuri.
Na mbali na vitu ambavyo vimeungua, kuna nyaraka zozote za kwako mfano?
Nilikuwa na hela yangu 300,000 kwenye kopo, limeondoka. Alafu nilikuwa na nguo za mume wangu, mjukuu wangu na mimi mwenyewe. Hapa tulipo hatuna hata nguo moja, tumebaki na hivi hivi tu basi, kila kitu hamna.
Neno lako sasa kwa serikali kuu, wadau mbalimbali, hata Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi wakuu wa serikali, unawaambiaje kwa mkasa huu labda nini?
Nilienda kuambia, ikabidi wakanisaidia. Kwa hiyo ndio nimepata msaada, amenisaidia kimoja kimoja, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi bado anajitahidi kunisaidia. Shukuru sana kwa mwenyekiti wa serikali mita midogo Goroka B.
Goroka B. Na basi mtazamaji wa Butterfly TZ Online TV, ni mkasa wenyewe ni huu hapa. Hiki ni chumba ambacho kimeteketea kwa moto kabisa cha Bi Mudi, mkazi huyu wa eneo la Goroka B Mji Mpya jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Moto ukiteketeza thamani zote kabisa. Kama unavyoona hiki ni kitanda, hayo ni viti hivyo, kuta mbalimbali zikiwa zimechomeka kwa moto, madirisha ndo haya tamaniki, sufuria, vyombo vingine vyote basi vikiwa vimeteketea kwa moto. Ni mkasa ambao umemkuta huyu Mtanzania, mtazamaji wa Butterfly TZ Online TV. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike ili uweze kupata matukio mengi ya kijamii na yale ya kisiasa, michezo na burudani pia. Mimi ni Baraka Ngemba, bonge la mtu. Karibu Butterfly TV Online.
Mpya. Na ninasikitika sana, ni mwananchi mwenzetu, ni mkazi wetu, mimi ni mama yangu ambaye kwamba ni utaratibu ambao nitakuwa naufanya kwenye awamu hii mlionipa ya miaka 5 nitakapokuwa napata taarifa kwa wajumbe wangu wa mashine. Hali halisi iliyopo, kuna mama yetu ameunguliwa na nyumba hapa.
Nafikiri kwa walioko hapa mnafahamu hilo jambo, si ndio? Nafikiri mnafahamu, si ndio? Huyu mama bahati nzuri mumewe sikupata kumhoji. Baada ya mimi kupata taarifa nilishuka chini huku. Sikupata kumhoji kwa sababu alikuwa ametoka. Lakini nafikiri mzee wangu mzee Mmasai ameshansontea kidole toka alivyokuwa anakuja, nimeshamfahamu. Mzee pole sana. Nilimhoji mama yangu anaitwa Salma Salum Abdalla. Huyu ni mwananchi mwenzetu. Tatizo hili kwa namna ya maelezo yake aliyonipa, alikuwa anachoma mkaa. Alikuwa na kuni nje, alikuwa anachoma mkaa, lakini baada ya kuchoma ule mkaa nafikiri unapokuwa sasa umekaa katika hali ya matumizi ya mkaa, aliukusanya akaweka ndani. Baada ya kuweka ndani ule mkaa, akaondoka kwenye shughuli zake zingine za kimajukumu ya utafutaji ya hapa na pale. Kumbe ule mkaa, ndani ya ule mkaa inaonekana kuna mwingine haukuzimika vizuri ukiwa ndani. Baadaye mimi na nyinyi wote tukiwa hatujui nini ambacho kilichoendelea hapo, ule mkaa ulianza kuanza kuwaka kuwaka, hatua mwisho kushika kitu kingine na kitu kingine, hatua mwisho ile nyumba ikaanza kuungua. Mimi taarifa amenipa mjumbe wangu wa serikali ya mtaa, kaka yangu, na bahati nzuri tumekuwa tunashirikiana kwenye majukumu vizuri sana. Baada ya kunipa hizo taarifa asubuhi, kumbe ile tukio linatokea hapa. Mimi bahati nzuri nilikuwa mji mpya, nilikuwa natatua mgogoro huku hapo mbele kwenye shina la mjumbe Mmasai, na mzee Ndala alinipita pale natatua ule mgogoro toka saa 12 nilikuwepo pale asubuhi. Maana nipata taarifa jana, nikampigia simu mzee wangu asubuhi, huu mgogoro ukoje, akanielezea, nikamwambia basi haina shida, asubuhi mimi nitakuja kuutatua. Kumbe huku moto unawaka, mimi sifahamu. Lakini baada ya kufika ofisini, nafika tu na mjumbe ndo anafika, ananielezea hili jambo, nikamwambia basi tusikae, ama matatizo ya ofisini tuyaache kwanza, hebu twende kule. Mimi nikashuka huko chini. Namkuta mamangu nimemhoji vizuri Salma hapo. Baada ya kumhoji aliniambia, yani kwa hali ya kawaida, maskini ya Mungu, yule mama hajaambulia kitu cha aina yoyote. Mimi nimeingia mpaka mule ndani, kuanzia vyombo, nguo, kila kitu, mpaka vitanda vimeungua, mpaka vimebaki ndo mkaa. Kama unajikuta una matumizi ya mkaa, basi utaenda kuchukua zile mbao ndo ukatumie kuni. Sasa kwa hali hii jamani, kweli naweza eti nikakaa ofisini kweli nimeridhika na hali hiyo? Nikakaa kimya kirahisi? Hapana, ule ni msiba mkubwa. Kwa hali halisi ilivyo, sio kwamba kulifanya hili jambo hadharani tunalifanya ni jambo la aibu. Hapana. Jamani, kwenye admiti zozote za mitaa, hata kwenye serikali kuu, inapotokea maafa, kiongozi wa nchi lazima asimame katikati kwa ajili ya kusimamia hilo jambo. Kwenye media tumekuwa tunaona. Au jamani hatuoni? Hili jambo, mama zangu, baba zangu, wazee wangu, kaka zangu, kusudio langu mimi ni hili la huyu mama na huyu mzee wetu, mwananchi mwenzetu, mkazi wetu, ambao na mimi pia wamehangaika panda teremka, tumeshirikiana wote, wamenipa dhamana kukalia hiki kiti. Sasa na mimi pia nisiposimama inapotokea matatizo kama haya, nitakuwa sina sifa kuwa kiongozi wa mtaa huu. Kwa sababu kwenye matatizo ya serikali ya mitaa, haya ni moja ya matatizo tu. Ili jambo nataka litoke kwenye nafsi zenu kwa kuguswa, kama ambavyo naweza nikaguswa mimi. Maana baada ya mimi kuongea kama mwenyekiti, hatua mwisho nitakuwa na mimi pia nitoe support kwa yule mama kwa tatizo ambalo limemkuta. Na mimi nitakuwa mstari wa mbele kwenye hili jambo ili tuweze kwenda vizuri. Sababu lilomtokea yeye, hata mimi linaweza likanitokea nyinyi wananchi wenzangu, wanasema mwenyekiti amepata tatizo hili, sisi kama wananchi wake na sisi pia twende tukamsaidie tatizo hili, sababu mwanadamu hujakamilika kwenye kila kitu.
Nimpongeze sana mwenyekiti kwa alichokifanya, lakini sijaingia huko, kwanza nimpongeze, alafu nimwambie kwamba isiwe ndio mwanzo huu.
Asante sana, nimepokea.
Maana inaweza ikawa leo ni zimamoto. Hivi vitu havitakiwi zimamoto. Ukianzisha kitu kiendelee.
Nakushukuru sana.
Mmenielewa hapo? Alafu kwa kumsaidia, Mimi nadhani kwa tulikuwepo hapa kila mtu mwenye 1000 elfu ngapi tuidondoshe kwanza, ila kwanza tatizo la kwanza. Haya mengine yafuate. Mimi maoni yangu ndio hayo.
Asante sana.
Nitatoa vyombo kidogo ambavyo kwa ajili ya kumsaidia kwa siku hizi ngapi, wakati anatafuta yeye mwenyewe vitu vyake. Nitatoa masufuria kidogo, bakuli, sahani, ndoo, vikombe kwa ajili ya kumsaidia kwa siku hizi ngapi ambazo atakuwa anahangaika kutafuta vitu vingine. Na nitachangia shilingi 1000 kama pesa kwa ajili ya kumsaidia pia.
Mimi kwa kweli nimeguswa sana na iliyomkuta umama. Kwanza mimi kawaida yangu kipande hiki hakuna anayenijua ovyo ovyo. Yaani mida hii iliyotokea tukio nilikuwa sipo, lakini nimehangaika nashindwa kuondoka kwenda kazini. Kumbe Mungu anaashiria kwamba nikamsaidia kuzima moto ule mama. Kwa kweli nimeguswa sana toka asubuhi, hatujaa hata mchana, lakini mimi natoa hii pesa nilala nayo kwenye suruali niliyotoka nayo kazini, sijui ni shilingi ngapi. Naomba uihesabu hii pesa, imejikunja kunja tu.
Tunakushukuru sana kwanza. Jamani, ni shilingi 14,000. 1, 3, 4,000.
Jamani, nimeguswa.
Sisi tunakushukuru sana.
Mimi nashukuru sana mama, Mungu akuzidishie, uwe uzidi kuwa na nguvu. Tuendelee kumuomba Mungu. Mungu atakunyoshea kwa kile kilichopotea, uwe na amani, kitarudi. Jamani, tuendelee kumwombea mama yetu pale.
Basi tunakushukuru sana.
TZTV Online. Na sasa tunazungumza na mwenyekiti wa serikali ya mtaa Goroka B eneo la Mji Mpya, ndugu NTIYAHELA Hassan Mutahaba.
Na hapa imeongezeka 1,000.
Mheshimiwa mwenyekiti, ungezungumza machache hasa kwa haya ambayo yaliyotokea hivi sasa kwa wananchi wako na Watanzania wengine ambao wanatazama. Leo mlikuwa na nini hasa?
Hiki kikao kilikuwa ni kikao cha dharura sana. Lakini kwa namna ambavyo ilivyo kilikuwa ni kikao cha maafa, ambavyo kwenye mitaa yetu, kwenye uongozi wa serikali ya mtaa, mtu anapokuwa amepata janga la moto kama ambavyo mmeona, nikaona nikae na wakazi niweze kuzungumza nao ili tuweze kuangalia namna gani tunaweza tukafanya ili tuweze kumsaidia mama yetu kwa tatizo ambalo limemkuta na mzee wetu yule. Nimesikitika sana kwa tatizo ambalo limetokea, lakini pia wananchi mimi nawashukuru sana, wamechukua hatua nzuri. Kwenye kikao hiki cha ghafla unatangaza saa 9 mchana mpaka saa 10 unakaa nao. Nafikiri hata idadi yao ilikuwa kama kwenye 80, nchi ilikuwa 85. Lakini bahati nzuri katika tulivyochangishana hapa, fedha taslim tumepata shilingi 95,500, lakini kuna ambao wameahidi na kuna ambao wametaka wao watampelekea mlengwa kwa kuona kwamba hawakuwa nacho kwa sababu walikuwa hawajajua walichoitiwa ni nini.
Serikali ya mtaa imefanyaje kwa huyu mama?
Serikali ya mtaa, mimi kama mwenyekiti wa wananchi kwamba kesho asubuhi kwa utaratibu wa serikali ya mitaa, kwa kuwa wajumbe wangu wote walikuwa wapo, kesho nitakaa nao, tutaangalia kitu gani ambacho tunaweza tukamsupport mama.
Kwa majina naitwa Asha Hamisi, ni mkazi wa Goroka B, mtaa wa Amani. Kwa hiki alichokifanya mwenyekiti ni jambo la msingi sana, na tunamshukuru mwenyekiti wetu, pia ana moyo wa kuguswa katika mengi ambayo anayoyafanya. Ni kijana mpambanaji na tunashukuru kwenye hilo. Ni vitu ambavyo ameleta mabadiliko katika Goroka B yetu. Kwa Mungu amuongezee umri wa hapa duniani.
Kwa majina naitwa Elizabeth Dimoso. Kwa kweli nampa pole ndugu yetu Bimudi kwa majanga aliyomkuta, maana hili ni tatizo kubwa sana, alitabiriki, limetokea tu ghafla. Pia tunamshukuru mwenyekiti wetu, ameonyesha mchango mkubwa kwa wananchi wa Goroka, amemsaidia sana kupitia kwa wananchi wetu sisi, na pia tunawashukuru wananchi wote ambao waliojitokeza na kumsaidia kipindi chote cha majanga hayo yaliyomtokea.